Kwa maendeleo haya, mimi na Wanaruangwa hatuwezi tukanyamaza kimya. Lazima tumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mimi kwa niaba yenu napokwenda kumwambia matatizo yetu hasiti kutupa mabilioni ya fedha. Mama huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mwanzo tulimtolea kauli kwenye mkutano mkuu, na leo nasisitizwa hapa kwa Dr. Samia miaka 5 tena. Mimi sisemi, wataamua wenyewe. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuambie wazi, na Wanaruangwa mnanisikia hapa. Hapa nimesema Dr. Samia mitano tena, na mimi na uhitaji tena ubunge. Nataka niendelee kuwatumikia, nataka niendelee kuwahudumia, nataka niendelee kuwawakilisha kwenye bunge, nataka niendelee kuwasemea popote pale ambako mnataka mimi nikaseme. Na mnamoja kwenda peleke tadumu manyi, mpeleke tunalipa manyi, na mmoja apata indu ni manyi. Mimi na wananchi hawa wa Ruangwa tunapokuja leo kwenye hamasa day, makundi ambayo tulianzisha kwa ajili ya kuleta hamasa, moja ya jambo kubwa la kuhamasisha Ruangwa na nje ya Ruangwa ni kuthamini kazi mzuri zinazofanywa na rais wetu, na tunaziingiza kwenye hamasa kuwahamasisha wengine wazione hizi kazi. Kuna tabia ya watu wengine kutojua hizi kazi, kutoziona kazi hizi. Sisi tunakwenda kuwahamasisha na kuwaambia. Kwa hiyo jukumu la hamasa, Garauka, Moto wa Jioni na vijana ni kuwaambia wasioona maendeleo wayaone haya, na kwamba mchango mkubwa umeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.